Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi na pacha wangu, Mheshimiwa sana Baba Chancellor, waheshimiwa madekano, mapadri wote, watawa, waumini wote, kwa namna ya pekee UWAKA, tumsifu Yesu Kristo. Tunakusanyika katika viwanja hii kwa adhimisho hili la misa takatifu kumshukuru Mungu. Na katika kumshukuru Mungu huku tunatutangaza uweza wake na sifa kwake kwa yote anayotutendea katika maisha yetu. Na kwa namna ya pekee vile vile tunakiri wazi kwamba bila yeye hatuwezi tukawa na afya njema na hatuwezi tukawa katika hali nzuri. Tunamhitaji kila mara katika maisha yetu. Tunapokusanyika hapa katika viwanja hivi kwa adhimisho hili la misa takatifu, vile vile tunafanya hija, tunafanya ibada muhimu katika shukrani hii kwa Mwenyezi Mungu, ili tunaporudi majumbani kwetu tumejaa baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana haya yote tunayafanya kwa sifa na utukufu wake. Na ndio maana tunaepuka kunungunika, tunaepuka yote hayo kwa sababu tumepewa, basi tunarudi kwake kusema asante kwa yote unayotujalia katika maisha yetu. Kwa namna pekee vile vile siku ya leo ni siku ambapo tunakumbuka kifo cha muasisi wetu wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na katika kumbukumbu hii tunayakumbuka aliyotufanyia, hasa kutufanya ndugu, kuelewana, kuweka kando ukabila na kujiona wote sawa, na hivi kujisikia nyumbani katika nchi yetu. Na kwa namna pekee vile vile ni siku tunapoombea amani kwa nchi yetu, tukimwangalia muasisi wetu na malengo yake makubwa kwa taifa hili, ili tuweze kuwa katika utulivu mzuri, tuweze kumwabudu Mungu bila kukimbia kimbia kwa sababu ya vita. Na tunaona zawadi hii kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunaendelea kuombea mchakato wake wa kuelekea katika utakatifu uende vizuri, na sisi sote tunaweka nia hizo kwa ajili ya wazo hilo. Kwa namna ya pekee vile vile siku ya leo tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu. Tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu tunapowaangalia baba zetu ninyi UWAKA katika kanisa. Tunawaona ninyi UWAKA kama baba zetu, tunawaona kama Yosefu mwingine, na kwa sababu hiyo tunaziona familia zetu kwamba ni muhimu sana, na hizi familia zitategemezwa, zitalindwa, zitalelewa sisi wanaume tukiwa na msimamo mzuri na tukiwa ni watu wa kumcha Mungu kwa kumwangalia Yosefu alivyofanya, kwa kufuata fadhila hizi muhimu. Katika Injili ya leo tunaambiwa vizuri kabisa namna Yesu alivyozaliwa. Tulivyoambiwa hivyo, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi, na watu wawili wakiwa wachumba, wakiwa ni watarajiwa wa kuishi pamoja, ndio swala hili linawatokea fumbo kubwa kwao. Tunaona kupashwa habari kwa Bikira Maria, utazaa mwana na haya yote yatawezeshwa na Roho Mtakatifu. Wakati huo huo ni mchumba wa Yosefu. Yosefu anakuja kuona, anaona ni mjamzito. Na katika maisha yetu ya kibinadamu ni muda wa mahangaiko makubwa. Ni muda ambao mtu anaweza akatoa hukumu yoyote ile dhidi ya mwenzake. Na katika Injili Tunaiona sifa ya Yosefu muhimu ambayo inamfanya awe ni mtu wa kukaa kwanza kimya na kuweza kusikilizia, kujihoji kabla ya kutoa maamuzi. Ni mtu mwenye haki, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye haki. Huyu mwenye haki ni yule aliyejaa hekima, na aliyejaa hekima si wa kukurupuka katika kutoa maamuzi. Angekuwa hajajaa hekima, angekuwa si mtu wa haki, pengine tungesoma mambo mengine hapa. Lakini anasema kwamba alikuwa ni mwenye haki, na kwa sababu hiyo alikuwa na muda wa tafakari, alikuwa ni muda wa kuangalia madhara ya uamuzi atakaoutoa, na kaangalia huku na huku, akaona njia nzuri, namwacha kibinadamu hiyo, ninamwacha huyu ni mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu kinachonijia amekosa uaminifu. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi, ana upendo mkubwa sana kwa Mama Bikira Maria, na ndio maana tunaona anasema kwamba sitaki nimwaibishe, nimwache kwa siri, ambapo katika maisha yetu si rahisi hivi. Pengine wakati huo huo matusi na majina mbalimbali yangetolewa kwa huyu, lakini huyu alikaa kimya. Yosefu alikaa kimya akiendelea kuwaza. Najua kwamba anamwacha, lakini atamwacha kwa mtindo gani? Anamwacha kwa siri, lakini aanzeje? Ndiyo aliyokuwa anayatafakari katika ukimya wake. Katika ukimya huu na katika busara hii na katika hekima hii, Mungu anaingilia kati. Mungu anaonyesha mwongozo. Na hili linakuwa ni mfano kwetu katika maisha yetu, katika familia zetu. Tunajua kwamba tunakutana na mengi. Upande mwingine tunaona watoto, upande mwingine namuona mwenzangu, upande mwingine naona kabisa fadhila ya unyenyekevu haipo ndani ya nyumba hii, ugomvi. Wakati mwingine naangalia huku naona kila mtu anataka awe mkubwa, na yanatokea mabaya katika familia hii. Maamuzi yanakuweje? Wengine maamuzi yanakuwa makubwa katika ulimwengu wa leo. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, nataka nimweke chini ya himaya yangu huyu, ili nikisema tu akubali. Kwa hiyo wengine wanapelekana kwa waganga wa kienyeji, wengine wanapigana, wengine wanapigana zaidi hata nusu kufa kwa ajili ya haya. Sasa Mungu atachukua mwongozo wapi? Atawekaje mwongozo katika familia hii? Tunajifunza kwa Yosefu huyu katika eneo hili, kuwa mwenye haki, kuangalia Ukristo wako na utambulisho wako, wewe ni nani? Ni mwana wa Mungu. Kuangalia kwamba utambulisho huo uwe nao, na unapokuwa nao utambulisho wa mwana wa Mungu, utatambua kwamba kumbe kuwa mwana wa Mungu hakutegemei sifa za mtu. Hata watu waseme kwa hiyo huyu jamaa huyu ameolewa. Maanake wanaume hatupo tayari. Sasa wakikwambia kwamba ameolewa huyu mwanaume huyu ameolewa na mke wake, ukisikia hivyo unakuja juu sana. Wataniambiaje mimi nimeolewa? Lakini ukiona kabisa mimi ni mtoto wa Mungu na mimi ni utambulisho wangu huu, hayajalishi kuwa mtoto wa Mungu, sifa hii na utambulisho huu hautegemei kejeli, dharau za watu, hautegemei sifa za watu. Huyu jamaa amemnyosha sana mke wake, amemnyosha, yuko hivi, hautegemei. Unategemea mimi ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu kila mara anatafuta sifa ya Mungu, si sifa yake yeye. Na kila mara ni mnyenyekevu, na kwa sababu anasikiliza. Na hapo atapata mwongozo katika familia hii yenye matatizo, yenye mfarakano, atapata mwongozo kutoka kwa Mungu.
Yosefu yuko katika wakati mgumu sana. Mchumba wake ni mjamzito. Pengine anawaza kwamba huyu mjamzito huyu amekosa uaminifu, alikuwa ni mnafiki kwangu. Pengine akawaza akasema, au alipita kwa mtu sehemu fulani kwenye vichaka. Leo hii mateja wengi sana wanatumia madawa ya kulevya humu vichakani, wamembaka, ndio maana amekuwa mjamzito. Pengine alikuwa na mawazo yote haya, nini kimemtokea? Na wakati mwingine, wakati huo huo anaangalia upande mwingine, hivi nikisema mchumba wangu ni mjamzito, nini kitatokea katika jamii hii? Atashikwa huyu, na enzi hizo ni kupigwa mawe afe, ndio adhabu. Kwa hiyo yote haya aliona sitaki, na wakati huo huo sitaki apate madhara yoyote, lakini mimi na yeye mwisho, kwa sababu ameangalia nini? Ujauzito. Kwa upande mwingine kibinadamu tunaangalia mambo ya nje zaidi, lakini hatujaangalia ndani kuna nini. Hatujaangalia Mungu ana mpango gani. Na ndio maana wakati mwingine ubinadamu wetu tunahukumu sana kwa nje. Hata wakati mwingine tunahukumu sura za watu. Mbona huyu jamaa amenuna sana, huyu mbaya sana. Mbona jamaa huyu anacheka cheka sana, huyu mzuri sana, kumbe wao ndio mbaya, anaua. Hatujajua hiyo, kwa sababu ya ubinadamu wa kuangalia nje. Na ndio maana sasa kwa Yosefu anaangalia nje, naona hayo ujauzito ule unamkosesha amani. Sasa unapomkosesha amani, anarudi ndani kujadili zaidi na dhamiri yake. Ndio maana anapata mwongozo. Na mwongozo huu Mungu mwenyewe anauonyesha, anamtuma malaika wake katika ndoto. Asingekuwa ni mtu wa tafakari wa haraka wa juujuu tu, ni mtu wa nje nje tu, ingekuwa ni vigumu kwake kutambua hata kama Mungu amemtuma malaika wake kwake. Lakini alitambua kabisa huyu anayeongea na mimi, anayemtambulisha huyu mwanamke na kilichomo mwake kwangu ni malaika, ni Mungu ananiambia. Kwa hiyo kitu kingine hicho, kutambua sauti ya Mungu katika maisha yetu, katika matukio yetu, kwamba Mungu ananiambia kitu. Lakini najuaje? Lazima niwe na mazoea kwamba hapa ni Mungu anaongea na mimi. Nisipokuwa na mazoea ni vigumu kwangu, ni vigumu kuweza kutambua kwamba Mungu anaongea na mimi. Na kama ni mazoea hii haya, basi kwa maneno mengine tunajifunza hapo kuwa watu wa sala, kuongea na Mungu, kuwa na tafakari, na hasa neno la Mungu, kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, liwe linanilea mimi na kunibadilisha niishi navyonipasa kama mtoto wa Mungu. Na ndio maana sasa sauti yoyote itakayonijia nitatambua hii ni ya Mungu na hii si ya Mungu. Na katika maisha yetu najua kwamba katika utulivu tunapoongea na Mungu, wakati mwingine tunaambiwa yasiyofaa ambayo tunayafanya, kwamba tumepotea. Anatueleza, ulivyo wewe ni mchoyo sana wewe, ulivyo wewe ni mfisadi sana wewe, ulivyo wewe saa hizi una chuki kwa wenzako wewe, ulivyo wewe saa hizi ni chanzo cha vurugu katika familia yako, hujaituliza familia yako. Lakini upande mwingine tunapokea kweli kwamba nahitaji kubadilika. Na Mungu anapoongea na sisi anatueleza, anataka tubadilike, anataka kutuongoza. Mwanangu, 1 2 3, angalia unaenda kuungama wewe, lakini kuna kitu umekisahau hapa, rudia tena. Si swala la maonyesho, si swala la watu wananiona kwamba siungami kwa hiyo ni mtakatifu, sio. Si swala la wananiona kila mara naenda kuungama kwa hiyo wananiona mimi ni mdhambi sana, wao ni watakatifu. Wakati mwingine tunashawishika hivyo, tunashawishika hivyo kutenda mema, tunaogopa watu watasema najivuna, au wanasema kwamba anajipendekeza. Kwa hiyo wakati mwingine tunaogopa, tunakwepa.
Sasa katika kukwepa huo huko hatujaangalia nani yuko mbele. Angalia katika injili hii kwa Yosefu. Usiogope. Mchukue huyu mke wako, nenda nayo nyumbani. Una kazi kubwa ya kufanya. Katika sala sema alikabidhiwa mafumbo matakatifu. Wakati huo yanatekelezwa, alikabidhiwa Yosefu, akawa mwaminifu, akayashikilia haya. Tunaona hapa anaambiwa, wewe huyu ni mke wako huyo, nenda naye nyumbani. Haya yote yaliyotendeka si ya kibinadamu hayo. Usianze kufikiria watu leo majirani zako, marafiki zako, kusema hao jamaa wako wamefanya 1 2 3. Hakuna. Ni kwa uwezo wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Na wewe mwenyewe una kazi, ndiye utakayempa jina huyu atakayezaliwa na mama huyu, utamwita Yesu. Maana yake yule atakayeokoa, ataokoa watu, Mwokozi. Sasa anatambulishwa hivi ni kwa sababu anaifahamu sauti hiyo, ameizoea sauti hiyo, najua naongea na Mungu. Na ndio maana katika vipengele hivyo tunamkuta tena Yosefu ni mtii, anatii. Na kwa sababu anatii, anayetii ni msikilizaji, anasikia anayoambiwa na anakubaliana nayo. Na katika utii huo amejaa unyenyekevu na anatambua hilo, nahitaji mwongozo. Anayo amani. Baada ya kupata mwongozo huo, anayo amani, ambapo ni mwenye haki, tukumbuke. Na ndio maana alikuwa na muda huo, na kate anapata mwongozo kutoka kwa Mungu. Mtu huyu mwenye haki anapokea kwa moyo wote na anatii anayoambiwa na Mwenyezi Mungu. Na katika hilo anakuwa na amani, mahangaiko yanaisha. Na ndio maana tukimwangalia Mtakatifu Yosefu tunamuona kazi aliyoifanya kumlinda mtoto na mama dhidi ya maadui mbalimbali, kumlea vizuri Yesu na kukubali kuwa mlishi wa huyu Mwokozi wa ulimwengu. Na ndio maana tunaona tunapomwangalia Yesu, tunamwangalia Mama Bikira Maria, tunamwangalia Yosefu. Hasa Yosefu na Maria ni watu wawili walioteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuyaendesha haya matakatifu, kwa ajili ya kutekeleza haya makuu ya Mungu. Ndio maana tunawaangalia wote hawa wawili. Nasema kwamba akamchukua akaenda naye nyumbani kwa moyo wote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaliangalia kanisa. Ndio maana tunamwangalia Yosefu kwanza kabisa kama mlinzi wa kanisa lote kwa ujumla. Ndio maana tumeimba wimbo wa kwanza huo, Yosefu tunakutolea sifa na heshima, mlinzi wa kanisa. Na kwetu sisi Dar es Salaam ni mlinzi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Na kwa wanauwaka tunamwangalia kwa namna ya pekee. Sisi kama UWAKA ni Yosefu wengine. Na ndio maana tunapokusanyika katika viwanja hivi kwa adhimisho hili takatifu, ni muda wa tathmini nzuri kuangalia familia zetu, kuangalia uhai wa imani yetu, kwamba tunaenda juu juu au imani yetu ina mizizi, na wakati huo huo tunaleaje familia zetu. Na hivi tunaangalia ulimwengu, tunaangalia matukio mbalimbali, tunaangalia taarifa mbalimbali zinazotujia. Mtoto fulani amefanyiwa hivi, mtoto fulani sijui ametoroka. Na wakati huo tunakaa mitaani, tunaona watoto wa mitaani wametoka wapi? Hawana wazazi. Na wakati huo tunaangalia, tunapoangalia kwa jicho hilo, tunajitambua sisi ni Waafrika. Kama Waafrika wanaojali uhai. Nini kinatokea leo na propaganda hizi katika ulimwengu wa leo?
Tunazipokeaje? Tumekuwa ni watu wa anasa? Ni watu wa kujiangalia sisi au kumwangalia Mungu? Wakati mwingine tunataka Mungu abadilike afuate tunayoyafanya sisi. Ni tatizo. Katika vyombo vya habari tumesikia hata kwetu huku ambapo katika mila yetu ya Kiafrika hatujawahi kusikia ushoga. Ushoga unatangazwa katika mazingira yetu kama Waafrika, na tunaangalia tulikotoka. Hakuna Mwafrika wakati huu alikuwa anafikiria anasema niweze kuyaangalia hayo kwa mtindo huu. Mungu ametuumba kwa makusudi makubwa na ana mpango na sisi. Lakini tunaangaliaje? Tunafurahi sana kusikiliza ushoga katika mazingira yetu. Nani wanaambiwa mashoga kama si watoto wetu? Lakini sisi tunachukua jukumu gani? Yosefu alilinda. Yosefu alihakikisha kwamba nipeleke familia hii kwa Mungu. Na sisi tumekabidhiwa familia hizi. Na ndio maana tunasema kwamba familia ni shule ya sala, shule ya maadili, ni kanisa la nyumbani. Tunaenzi kazi hiyo ya familia. Ni muhimu sana. Na leo mwaka huu tunaadhimisha miaka 50, tumefungua rasmi mwaka wa 50 wa jumuiya ndogo ndogo ambazo zinaundwa na familia zetu. Tunazionaje hizi? Pengine katika ulimwengu wa leo, kutokana na utandawazi, tunaona mambo mengi sana katika sehemu mbalimbali. Tunaona kwamba tumetawaliwa wakati mwingine na ubinafsi zaidi. Mimi ni mimi na watoto wangu. Mtu mwingine akikosoa, nani yeye huyu kwangu? Umoja unaanza kupotea, upendo wa sisi kwa sisi unaanza kupotea. Na tujue kwamba pamoja na hayo yote tunasema kwamba umoja huu, upendo huu si wetu sisi tu, ni kwa sababu sisi ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu ambayo ni Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja, lakini Mungu pamoja. Na kwa sababu hiyo ndio maana tuko pamoja. Tumejaa upendo, na Yesu anausisitiza unaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 23 mpaka 26. Tunapompenda Yesu tutashika neno lake na Baba atatupenda. Yesu na Baba na Roho Mtakatifu watafanya makao na sisi. Tutakuwa tuko na Mungu kila wakati. Ni ahadi nzuri. Lakini sasa tuiangalie yote hayo. Na ndio maana wana UWAKA tuna jukumu kubwa katika kanisa hili. Na ndio maana tuna hiyo salamu yetu, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Nguzo imara ya hekalu la Bwana, ambapo wanauwaka wote tukikaa chini tukatafakari, tuna kazi kubwa, tuna wajibu mkubwa. Na tukitafakari kwa undani tunaona kwamba bado hatujatimiza, tuko safarini. Hatuna budi kupiga mbio, hatuna budi kufanya bidii ili tuweze kufikia malengo hayo, kwa kweli nguzo imara isiwe na nyufa, kwa sababu itateresha hekalu la Bwana. Tuwe mwongozo katika familia zetu. Sisi tuwe wa kwanza kwenda katika jumuiya ndogo ndogo, tuwe wa kwanza kujitoa katika kanisa, tuwe wa kwanza kuangalia yanayotakiwa katika familia yetu, tuwe kwanza kulinda familia zetu hizo, na tuwe Yosefu kweli kweli kwa mtindo, si tu kwa maneno, ila katika imani vile vile. Tunajua kwamba tumeajiriwa, tunafanya kazi sehemu mbalimbali, lakini tuangalie wakati mwingine tunaweza kuheshimu kazini kuliko hata kanisani. Kwa sasa tukifanya hivyo tunapoteza mwelekeo. Kwa hiyo tujue kwamba aliyetuwezesha tuwe na kazi hizo ni Mungu mwenyewe. Aliyetuwezesha tuweze kufanya kazi hizo ni Mungu mwenyewe, nguvu ametupa. Tukiumwa hatuwezi kufanya hayo yote. Na ndio maana tunapomshukuru tuangalie yote hayo. Na kwa namna ya pekee Mwaka huu ni mwaka mzuri sana kwetu wanauwaka. Tumefanya makubwa sana. Hatuna budi kumshukuru Mungu leo. Tumejitahidi sana katika kujitoa kwetu. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Tumeangalia malengo, tukiangalia dada wadogo ni watoto wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Kwa dada wadogo wao, makao makuu ya dada wadogo ni kwenye ofisi ya askofu mkuu. Wanamwangalia kwa kila kitu. Naumwa huyu baba huku 1 2 3. Kuna kitu gani? 1 2 3. Mhashamu Baba Askofu Mkuu akasema, ninao wanaume katika kanisa. Wanaume hawa watanisaidia kulibeba jukumu hili. Akawaambia wanaume, naomba mnisaidie. Wadada wadogo hawa tuangalie kwa namna ya pekee, ni watoto wangu na ni watoto wenu. Hawana makao makuu yoyote Roma, wala si Same, wala Mbeya, wala wapi. Makao makuu ni kwenye ofisi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Kwa kila tunachokifanya tujue kwamba tunamsaidia Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuangalia kwa namna ya pekee dada wadogo. Maana tunaweza sije tukajiuliza kusema mbona hawakui? Kila siku wanaitwa tu dada wadogo hawa. Ni jina la shirika hilo, na vile vile ni karama ya Mtakatifu Francisco na ni karama ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo ukiona ni mkubwa kabisa useme mbona wewe, wanasema ni dada mdogo, lakini cheki ulivyo wewe. Bado yani yeye yuko kwenye karama hiyo. Wanamtegemea askofu mkuu, na wanapowaona ninyi katika viwanja hivi wanafurahi sana. Bila shaka mmewaona wamechangamka sana. Wanasema wazazi wetu wamekuja, wametuletea chai, wametuletea kitu fulani. Ndio maana wanawashukuru vile vile kwa namna pekee. Na ndio maana kila mwaka inapofika siku hii ni furaha kwao, ni furaha kwetu, hata sisi wote wanauwaka tumekuja kwa moyo wote. Kwa hiyo ndio maana sisi tunawaombea wanauwaka. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda, alinde familia zenu, awategemeze katika yote, awape afya njema, mtimize haya majukumu, na Mungu aendelee kuwabariki daima. Tumsifu Yesu Kristo.